أحبك حقا
Naitwa Nuruddin Kishki, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama.
زدت
Hii ni KhayratTV, ukweli na uhakiki. Moja kwa moja kutoka Phoenix, Arizona. Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhali gani, habari gani wewe mwana Afrika Mashariki ambaye watufuata popote pale ulipo. Sina budi ya kukaribisha kwa mara nyingine tena ndani ya kituo chako hichi cha KhayratTV. Matangazo haya na vipindi vyote huvipata moja kwa moja kutoka hapa Phoenix, Arizona, ikiwa ndiyo makazi makuu ya kituo hichi. Karibu na ukaribia haswa. Kila mtu anaye anayempenda. Wapo wanaopenda wacheza mpira, wacheza SNEMA, movie au waimbaji tofauti, na wapo ambao wanaowapenda mashehe zao, wanazuoni wao, nao ni sisi na wengine, au na wewe ambaye unanifuata hivi sasa. Na katu mtu anapokipenda kitu hapendi akione kikidharauliwa, kikikejeliwa, kikitoweka thamani yake, bali mtu huyo atakipigania kwa kila hali ili mradi kibaki katika hadhi yake na thamani yake. Naongea haya nikiwa najikaza sana kutoonyesha uchungu na machozi ambayo yamejaa. Nategemea nikiegesha kichwa au nikiwa faragha, basi nitaweza kuachia uzito huu ulio ndani ya nafsi yangu. Mapenzi ni makubwa sana tulionayo kwako, shekhe wetu kipenzi Nuruddin Kishki.
أحبك شعرا ونثرا وصمتا أحب
Nafsi imehangaika na kutopata utulivu mpaka sasa, na mpaka imefikia kumtafuta Shekhe Mustafa Songoro. Huyu anasema alikuwa jirani yako, na tunavyojua jirani huwa mtu karibu sana kujua mwenendo wa mtu ulivyo. Kulingana na hizi tuhuma ambazo bado zinazidi kutuchoma ndani ya nafsi zetu, yeye anakufahamu vipi? Na kuomba uungane nami mwanzo hadi pale nitakapofikia tamati. Karibu.
لصحبي مكان.
Naam, Shekhe Mustafa Songoro, karibu kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu, na ni muda mrefu sana hatujawasiliana na wewe. Kwanza, kuna habari gani? Mbona ukimya ulikuwepo mwingi sana kati yetu?
Barakallahu fika. Ukimya ni kutokana na mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kidogo kuna maradhi niliyapata na nikenda katika mji wa Luanda kwa matibabu, lakini baadaye nikaona kuna ughali, ni bora niwe Bujumbura, na alhamdulillah matibabu yanakwenda vizuri kiasi ambacho ninafanya mazoezi, ninatoa hutuba, na niseme ni kama mtu nimekwisha pona, lakini ninasubiria baadhi ya mambo ili nirudi nyumbani Tanzania. Nimepamisi sana inshallah. Hiyo ndo sababu tulikuwa na siku bila kuwa na mawasiliano, shekhati wangu. Naam.
Kwa kawaida mimi nakufahamu makazi yako makuu huwa ni Dar es Salaam, jiji la gharama. Hivi sasa kuona ukiwa huko Burundi, ndo makazi yako mapya hayo au bado utarudi?
La abadan, wallahi mimi si mtu wa kuishi Burundi. Makazi yangu ni Dar es Salaam na Arusha, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotaka kuchukua nafsi yangu basi aichukue pale anapopataka, lakini pale ninapopapendelea ni Dar es Salaam na Arusha. Kwa hiyo makazi yangu ni Dar es Salaam.
Naam, karibu sana. Leo mimi nataka nikudodose mawili matatu kuhusikana na sakata zima la shekhe wetu pendwa, shekhe wetu kipenzi Nuruddin Kishki, mwamba wa miamba mwenyewe namuita hivyo na wengine humuita hivyo, kutokana na kashfa ambazo zimetokea katika social media. Wewe unamfahamu vipi Shekhe Nuruddin Kishki?
Kwanza, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wamekwisha nipigia simu waandishi wengi Wa habari kuhusiana na sakata ambalo ninakwenda ninaliona mtaani, mimi ninalichukulia kwamba ni ujinga pamoja na uungwana vinataka kuchanganywa sehemu moja, au ni vita baina ya mjinga na muungwana. Ninavyomfahamu Sheikh Nuruddin Kishki, nataka nikuweke wazi kwamba mimi ni mmoja katika watu wameishi jirani ya Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah kwa muda wa miaka 8, nikiwa ninatoa darasa katika msikiti wa Tungi, na anayenisaidia mimi chakula kwa siri ni baba yake Sheikh Nuruddin Kishki. Umri wake ulikuwa bado ni kijana mdogo. Sikuwahi hata siku moja kumuona Sheikh Nuruddin Kishki akiwa na kundi la vijana wanasikiliza muziki, akiwa na kundi la vijana wanafanya mambo ya ujana, bali nilimuona akiwa ni mwenye kushiriki makundi ya kuhifadhi Qur'ani na kusoma ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kusikiliza mawaidha katika ile mikanda ya zamani ya Sheikh Nuruddin Kishki wa Misri rahimahullah. Hilo ndilo ninalolijua kwa Sheikh Nuruddin Kishki. Hata kutembea kwake akiwa bado mdogo, alikuwa anatembea ni mwenye kuinamisha macho yake chini, wala hakuwa mtu wa kuinua macho yake kukaa anatazama tazama makalio ya wanawake kama walivyo watu wengine. Hivyo mimi hilo limenishitua nikaliita ni vita ya mtu mjinga anataka kupambana na mtu muungwana. Walillahi alhamdu.
Wewe ni shekhe ambaye umedumu katika kazi hii kwa miaka mingi. Jambo ambalo nalitumia mimi namuita ni msanii huyu Juma katika akuka za Uislamu, anafanya sawa kweli? Je, hii ni sheria au ni haki kweli ya kumtuhumu Muislamu mwenzako hadharani kiasi hicho?
Juma, sijui Juma Msoma, kuna jambo linanishangaza, anatuonesha vitabu vya nahwi. Mimi ninachukulia yeye kuwa na hivyo vitabu ni kama kumchukua ng'ombe alafu kumweka na nyama karibu. Ni mtu ambaye ng'ombe hawezi kuwala wale nyama, na yeye hivyo vitabu vya nahwi anatuonyesha na matamshi anayotamka ni vitu vinaendana mbali. Ila sasa kinachonipa uoga huyo anayemtukana ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki ni kwamba kuna mambo matatu Mwenyezi Mungu ameyazungumzia. Jambo la kwanza, ubaya wa kusengenya, yani huyo anaitwa alghiba. Jambo la pili, albuhtanu, na jambo la tatu, alifki. Alghiba ni kumzungumza mtu vibaya akiwa hayupo, na alifki ndio yale aliyomkuta mama yetu Bibi Aisha, ni kuzungumza na kusambaza kwa watu habari ambazo umezisikia hali ya kuwa ni za urongo. Na jambo la tatu ni albuhtanu. Albuhtanu imetajwa ndani ya Qur'ani mara 6 katika Suratu Nisa, Surati Nur, Ahzab na Surati Al-Mumtahina. Albuhtanu maana yake ni kumzulia uongo, kumzingizia ndugu yako uongo, na ndani ya nafsi yako unajua ya kwamba hili ninalolisema ni uongo. Labda nije na aya kidogo. Qala Allahu Ta'ala, waman yaksibu khati'atan au ithman yarmi bihi bari'an. Allah anasema tena kwa katazo kali sana, na mwenye kufanya hatia au kusema uongo au kumzingizia uongo kwa yule ambaye asiyehusika na asiyekuwa na kosa hilo unalomtuhumu kwalo, faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, kwa yakini atakuwa amebeba dhulma kubwa mno. Allah akamalizia na mazambi mazito yaliyodhihiri. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 112. Shekhati wangu, Allah tena anasema katika sura nyingine, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale wanaowakera wanaume waumini na wanawake waumini, bighairi maktasabu, wanawababinkizia, wanawazushia yale ambayo hawakuyafanya, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, watakuwa wamebeba uzushi mkubwa mno na dhambi kubwa mno na urongo wa wazi. Ahzab aya ya 53. Hizo kwanza ni aya ninakupa ya Sheikhatul Fadhil.
Shukran sana kwa hili, lakini pia ningependa kukudodosa zaidi kwa sababu umeniambia kama alikuwa ni jirani yako, na kawaida ukitaka kumfahamu mtu hata katika masuala ya uchunguzi, tuseme labda mtu akiwa na kesi serikalini au wapi, mara nyingi huanzia kuchunguza kimya kimya, mfano kama vile kwa majirani, ili kujua huyu mtu ni mhalifu au vipi. Kwa hiyo ikiwa wewe umesema kama ni jirani, ni kwamba hayo unayozungumza una uhakika nayo na unayozungumza ni ukweli kabisa. Swali lingine ambalo nataka nifahamu, katika kipindi cha nyuma niliwahi kuangalia video yako, nadhani miaka 5 iliyoisha, ukizungumzia kwamba aliwahi kukustiri aibu zako. Unaweza kutuelezea hili jambo kwa undani kidogo na kwa ufupi?
Barakallahu fiki. Kabla ya hapo niilete hadithi kwako. Hadithi yenyewe mimi naichukulia kama ni moja kati ya hadithi kali. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man rama musliman yuridu shainahu, yule anayemtuhumu Muislamu kwa lengo la kutaka kumwaibisha, habasahu Allahu fi jisri jahannama, Allah atamuweka katika kifungo cha moto wa jahannama, tena atamuweka huko hali ya kuwa anadhikika. Na katika riwaya zingine Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika hadithi imepokewa na Imam Ahmad katika Musnad, hadithi namba 5385, na Abu Daudi katika sunani yake hadithi namba 3597, Al-Imamu Al-Mundhiri katika At-Targhib wa Targhib juzu la 4 ukurasa namba 15, inatokana na hadithi ya Abdullah ibn Umar qala sallallahu alayhi wasallam, amesema kiumbe tahara Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule atakayezungumza jambo hata kwa mdhaha, anamsema ndugu yake mu'min kwa kile ambacho ndugu yake mu'min hakifanyi, askanahu Allahu radghata al-khabali hatta yakhruja mimma qala, Allah atamkalisha, atamuweka kizuizini ndani ya moto wa jahannama akiwa anakunywa usaha wa wale waliokuwa wanaadhibiwa. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama radghata al-khabali ya Rasulullah, hivi radghata al-khabali ni nini? Akasema, usaratu ahlun nari, ni usaha wa watu wa peponi. Hivyo unavyomzingizia ndugu yako, basi elewa kwamba wewe utakaa ndani ya moto wa jahannama na watu wa motoni, mdomo wako umefunguliwa, ule usaha wako wote unaingia tumboni mpaka tumbo lako linakuwa kubwa kama ilivyo mlima wa Uhud. Sasa katika yale ambayo Sheikh Kishki tuliwahi kudadisi naye na sijawahi kuyasikia kwa mtu. Siku moja binti yangu akiwa mdogo anaitwa Kumwimba alinambia, baba mwalimu anakuita. Basi nikaenda haraka, wallahi akanikaribisha, akafunga mlango, lakini kila akisikia upepo unatikisa mlango anatoka kutazama, asi kuna mtu anatusikiliza. Akanambia, Sheikh, hivi kweli jana usiku wewe ulipaki gari sehemu alafu kaingia duka linauza pombe kali whisky? Kuna watu wamekuja kunambia, nikasema lazima injaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, akija mtu muovu kwa maneno ya fuatilieni. Ilikuwaje Sheikh wangu? Ananambia kwa sauti ya chini mpaka namwambia sikusikii, anapandisha kidogo. Nini? Kunilinda ili watu wanaopita, watu wako mlangoni wanasubiri waingie wasisikie. Nikamwambia naam, gari ilipata pancha, nikaona nikiacha pale kuna wahuni eneo lile unalijua, Temeke yetu unaijua. Nikaingia pale dukani nikamwambia mwenye duka nitazamie gari na kwenda kuwaleta fundi waje wafungue wanitizamie wapi pametoboka kwenye taili la gari langu, kisha waje kufunga. Hivyo tendo la kuingia dukani kweli niliingia, lakini malengo ni kumuomba mwenye duka anitazamie gari kwa sababu nimeipaki pembezoni mwa duka lake. Toka Sheikh Kishki alinambia neno hilo, wallahi wa rabbul Kaaba, sikuwahi kusikia mtu yeyote ananisema.
Tazama namna gani shekhe huyu anavyonisitiri. Allah amzidishie kila la kheri.
Kisa kizuri sana na kinatufunza kwamba wakati mwingine unaweza kumdhania mtu vingine kabisa, kwa sababu dhumuni ambalo lilikufanya uingie pale ni lingine, lakini waliokuona walikufikiria vingine. Na hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe, husni dhanni. Tumeambiwa tuweze kudhaniana mema. Wakati mwingine unaweza kumdhania mtu tofauti kabisa na alivyo, na hizi ni hulka au ni tabia ambazo zipo katika jamii nyingi sana, community nyingi. Wewe kama shekhe, kioo cha jamii, unahusia vipi jambo kama hili la husni dhanni kwa waja wote kwa ujumla, iwe hapa Marekani katika community zetu au hata huko Burundi ambapo ndio makazi makuu?
Mimi niseme kwanza, anayemtuhumu shekhe wangu na mwalimu wangu, ninaweza tu nikasema kwamba alianzisha jambo baya sana. Kwanza akaanza kumwita shekhe Msomali, anajiita Myamani. Yani shekhati wangu, wallahi miaka 100 iliyopita Saudi Arabia ilikuwa inasaidiwa na nchi ya Kiafrika Somalia. Wasomalia wa Afrika ndo walikuwa wanapeleka zaka kusaidia Wasaudia, Waomani, wa Katari, wa Kuwaiti, wa Imarati. Ajitokeze mtu apingane na hilo. Mimi ninavyomjua baba yake ni Myamani, na si Myamani tu. Sheikh Nuruddin Kishki anatokana na familia ya Zainuddin al-Abidina Ali ibn al-Husaini, kitukuu cha Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, au mjukuu wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Halina shaka ndani yake hilo. Sheikh Nuruddin Kishki atabaki yeye ndiye simba wa Afrika Mashariki na simba wa Afrika nzima, na tutamtetea hata ikibidi damu zetu kumwagika. Wallahi na kuapia kwa ajili ya Allah.
Una lolote la kumalizia na kuongezea katika hili?
Ninachoweza kumalizia ni kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadhanni, enyi mlioamini jiwekeni mbali sana, jiepusheni sana na dhana mbaya, hakika dhana mbaya ni madhambi. Kisha msichunguzane, msipelelezane, msipeane migongo, msichukiane, msihusudiane. Haya ni maneno Allah aliyazungumza, licha ya kwamba aya iliishia ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran minadhanni inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Lakini ukija kwenye hadithi ya Mtume iliyotafsiri aya nyingi, ndiyo inasema iyyakum wadhanna, ole wenu na kudhaniana dhana mbaya, hakika dhana mbaya ni maneno ya urongo. Kisha akasema wala tajasasu wala kadha wala kadha, msipelelezane, msichunguzane, msihusudiane, msipiane migongo. Mwisho akamalizia wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mkiwa watu wema, mkiwa watu wenye pendana. Kumbe inaonyesha ya kwamba unapokaa unamdhania dhania ndugu yako dhana mbaya, inakupelekea kwenye madhambi ya hasad, inakupelekea kwenye madhambi ya usengenyi, inakupelekea kwenye madhambi ya kuchukiana, inakupelekea kwenye madhambi ya kukata udugu. Wasia wangu Waislamu, tujaribu kufikiria kabla hatujamtukana ndugu yetu Muislamu na hatujasema aibu zake ambazo hakuzifanya, tuanze kutazama aibu zetu. Hivi yule anayemtukana Sheikh Nuruddin Kishki, kesho utaweza kusikia kwa haya ananivamia na mimi, na ninamuomba mufti wetu mpendwa Sheikh Zubair bin Ali, Allah amhifadhi na amlinde mufti wetu wa Tanzania. Namuomba Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid, pamoja na kazi zote wako nazo, wakomeshe tabia ya mashehe kuaibishana. Nina shairi nataka kulitoa zawadi kwa Sheikh Nuruddin Kishki hafidhahullah, profesa wa maprofesa. Hili shairi pia nataka liwe ni zawadi kwako.
Naam, mashallah. Bismillah.
Anasema Imam Shafi'i, a'dai lahum fadlun alayya wa minna, popote pale utakapowakuta maadui zangu, basi jueni ya kwamba wanazo fadhila walizonifanyia na mimi ninazo fadhila nilizowafanyia. Fala abada arrahmanu anil aadia, ninamuomba Allah mwingi wa rehma asiniweke mbali na maadui zangu.
Humu bahathu an zallati fajitanabtuha, walitafuta wapi nitakapoteleza hawakunipata. Wahumu nafasuni faktasabtu lmaalia, wakataka tushindane nao kielimu, nikawashinda kwa kishindo cha hali ya juu. Hii ni zawadi yangu kwa Sheikh Kishki na kwako pia. Barakallahu fik.
Kwa kweli sina budi ya kushukuru sana sana Sheikh Mustafa Songoro, umeweza kutufikishia ujumbe mzuri sana, mwenye akili anaweza kutafakari vyema. Lakini pia kitu ambacho nimegusiwa nacho sana ni kisa chako cha wewe gari kuharibika na kwenda kuomba msaada katika baa ya uuzaji pombe. Hichi kisa kina mazingatio makubwa sana kwa mtu ambaye ana akili na mwenye kutafakari, kwa sababu haya ndio maisha halisi ambayo wanadamu tunaishi katika zama hizi. Mtu unaweza kumwangalia tafsiri yake nje ikawa ni tofauti kabisa, lakini ambayo anayofanya ambayo watu hawayaoni yanaweza kuwa ni makubwa zaidi, yanaweza kuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini watu wakawa wanamfikiria vingine. Na hii imetapakaa katika sehemu nyingi. Ni mfano kama vile wa shehe wetu ambaye anatuhumiwa hivi sasa kwa tuhuma ambazo si za kweli na ni za uongo. Hivyo hivyo ukichunguza picha, yeye ni mtu maarufu sana. Haya ambayo anawashutumu kama kweli angekuwepo, yangekuwa yameishajitokeza sehemu nyingi sana, kwa sababu uhalifu unaofanyika kwa watu maarufu huwa unajulikana. Mfano labda kama vile mapaparazi wangemuona somewhere, sehemu yote, lakini hakuna kitu kama hichi. Haya mambo amebuni ili mradi kuleta kashfa. Mtu ambaye hajapatwa na shutuma zozote zile halimgusi zaidi. Naivaa nafasi yake, na uvaa uchungu wake, naihisi hali yake. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kumhifadhi, na sisi sote Mwenyezi Mungu azidi kutuhifadhi.
Allah asikuweke mbali na maadui, na Allah asimweke mbali shekhe wangu na maadui.
Basi nikutakie asubuhi njema, nadhani huko waelekea kuiona fajri, na pia tukipata nyakati nyingine tena tunaweza kuungana na wewe katika vipindi vyetu vijavyo inshallah.
Karibu sana. Mimi hivi ndo nataka kuanza kusoma mpaka adhana alfajiri, na huwa nalala baada alfajiri.
Naam, shukran sana na masalama.
Barakallahu fika wa shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك في كل.
Hakika miongoni mwa waja watakaokipata kimvuli siku ya Kiyama, siku ambayo jua litasogezwa mpaka karibu ya utosi, ni wale waliopendana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nami na wengine twathubutu kusema uhibbuka fillah, tukupenda kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, na hilo halitobadilika katu.
أحبك أنت، أحبك حقا.
Sina budi ya kufikia tamati. Nikutakia siku iliyokuwa njema na yenye mafanikio makubwa. Mimi nanyi tukutane tena katika vipindi vijavyo. Sina budi ya kusema masalama.